Serikali na wakaenda detention, baadaye wakasema ni kama mambo ya detention na usumbufu ya nchi imeisha. Tatizo ni ati baada ya hapo walituletea suluhisho moja yenye walisema suluhisho ya hii Kenya ni kukuwa na katiba mpya. Kwa katiba mpya kuna kipengee yenye imeleta mambo mingi kwa hii nchi. Tumejaribu kujifananisha na Uingereza na Amerika, tukaweka Bill of Rights. Kila mtu ana haki zake na kila kitu inafanyiwa kwa hii nchi ina haki zake. Hata hao watoto wameiga tu kuona zile haki zinafanywa kwa watu ndio wamezifuata. Leo tumekuwa kwa mstari ya mbele tunafanya maandamano, lakini katikati ya maandamano wengine wana haya gunzi wanaweka katikati, wanachoma vitu. Pia watoto wanachukua ile mfano wakidhani kuchoma vitu ni njia ya kujieleza. Sasa hata hao kuchomana huenda wamechukua na wameiga hiyo mtindo kwetu. Sasa pia sisi ni jukumu yetu sisi pia turekebike, ndio au ile jamii yenye tunaleta kwa sasa, kwa wakati mwingine pia iwe jamii sawa. Mr. Speaker, wacha nirudi kwa William Ruto. Mimi kama kuna adui mkubwa kwa hii nchi namuita William Ruto.
Kabisa.
Mr. Speaker, mafanikio yenye sisi tulikuwa na dhana wakati tulikuwa tunamtafutia kura, tulidhani ndio mtu mzuri na mtu mwenye ataleta mabadiliko kwa nchi yetu, bila kujua huyu ni gaidi mwingine na mkora mwenye alipitia tu kwa matamshi mzuri mzuri kuja kutuibia.
Kabisa.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, kwa wale wamebombea kwa mambo ya dini wanakuambia shetani sio mtu, shetani ni utukufu mkubwa ambao unafanana tu na tabia, unaweza linganisha na tabia zenye mtu ako nazo. So ukipatana na mtu uone tabia zake zinakaa mbaya mbaya. Si unakumbuka mtu tulipatana naye huko chini, tuliona tabia zake ni mbaya mbaya, tukasema hizi tabia ni za kishetani, kwa sababu mtu mwenye anafanya wengine wauane, tabia zake ni za kishetani. Pia huyu mwenye anachukua mtu na anaenda kiwango utawahi muona, utasema tabia yake ni ya nini? Huyo pia utamlinganisha tu na shetani. Wakati unasema William Ruto, mimi nikiulizwa shetani wa kwanza, mfano mzuri naweza peana naye ni William Ruto.
Kabisa.
William Ruto tabia yake ni ya kishetani, kwa sababu kama kuna muongo.